Nitapeleka wapi Kulwa? Ni mwanangu mdhaifu, nitampeleka wapi mimi? Nitampeleka wapi Vanessa mwenzenu mimi? Ee Mungu wangu, hili ni jaribu kwangu.
Mwalimu Albert Kaguli mwenye umri wa miaka 43 wa shule ya msingi Kisokwe wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma amekutwa ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani. Mkuu wa wilaya ya Mpwapwa Josephat Maganga amefika eneo la tukio na kuzungumza na wananchi kuhusiana na tukio hilo, huku akiwataka kutoa taarifa kwa jeshi la polisi pale wanapoona viashiria vya matukio kama hayo.
Nimeongea na baba Vanessa mara ya mwisho jamani, ananiambia baba Vanessa. Mimi mwenzenu naenda wapi? Naenda wapi? Naenda wapi? Ya Mungu wangu.
Wana Kisokwe mpo? Poleni na yaliyotokea. Ni tukio zuri, ni tukio baya? Asanteni sana kwa uelewa huo. Mimi naitwa Josephat Maganga, ni mkuu wa wilaya ya Mpwapwa. Hapa ni karibu sana na mjini. Hamkuwa na shida yoyote. Nina vitongoji 593 ndani ya wilaya hii. Hata kwa siku nilizokaa hapa ningekuwa natembelea kila kitongoji, ningekuwa hata nusu sijafikia bado. Nina vijiji 113. Sasa tukio hili lililotokea leo kwa kweli ni tukio la huzuni, na wote tuko katika majonzi ya kufikiria na kutafakari nini kilichotokea. Tamko au kauli ya serikali yetu ya wilaya, hili ni tukio ovu na tukio baya. Siku zote mnaelekezwa na jeshi la polisi ambao ndio wenye dhamana ya kuangalia usalama wa raia na mali zao. Wanawaambia sheria mkononi marufuku. Unajua ukijichukulia sheria, hebu wote hapa mlioko hapa mna idara ya hasira kwenye vichwa vyenu. Sasa ruhusu hiyo idara ikuelekeze ufanye unachotaka. Hata huyo kuku hapo utamchinja. Ndio tafasiri yake. Huyu amechukua panga kapiga huyu, huyu kachukua fimbo kapiga huyu, patakosekana amani. Serikali yetu hii inayoongozwa na Mheshimiwa Rais, misingi yake mikubwa ni amani, utulivu, usalama, sio kitu kingine. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwa niaba ya serikali ya wilaya kuwakumbusha ndugu zangu yale yale yanayozungumzwa na jeshi la polisi siku zote. Tusichukue sheria mkononi. Wakati mwingine watu wanaona kama ni mzaa. Ukikasirika kabisa, kunywa maji, tulia kwanza. Kuna njia nyingi sana ya kupotezea hasira. Kwa wale wenye imani, ukikasirika mara moja mwite Mungu, Mungu nimechukia, nimekasirika, atakupa faraja. Utakuta unarudi kwenye akili ya kawaida, unawaza. Lakini njia iliyo rahisi kwetu wote ni kutoa taarifa, na hii inaeleweka. Kuna mashaka ya kutoa taarifa. Tunapokuwa waoga kutoa taarifa, tunawafanya wale watenda maovu kuwa ndio wababe zaidi, tunawanenepesha. Mzee aliyesimama mbele yetu kapoteza kijana wake, ndiye aliyeuawa, nimeambiwa sasa hivi. Na huyu ni mheshimiwa diwani wetu, kiongozi wetu wa serikali. Na sio yeye tu, angeweza kuwa mzee mwingine yoyote. Usipotoa taarifa, unamfanya yule ambaye ni muovu ajisikie ni mwamba na atembee kila mahala. Sasa hilo ni jambo baya, na ataendelea kunawili na kutawala, na ataendelea kufanya mambo ya ovyo. Hakuna mashaka juu ya tukio hili kwamba mhalifu ambaye sasa hivi jeshi linaendelea na utaratibu wake, hakuna namna yoyote ya kutomtambua mtu wa aina hiyo. Inawezekana akawa ni wa hapa, hatujui. Lakini kama mko makini kuangalia mienendo ya watu, hapa ni barabarani, haiwezekani mtu kapiga kelele "Aah!" Alafu wewe umelala tu au unatafuna karanga ya, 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 ya. Ovyo. Kelele imetokea, nyanyuka. Una masikio, una macho, nini kinatokea huko? Mnafuatia, mnaangalia. Hii damu inaweza kamwagika hapa bila kelele. Unaweza ukachinjwa tu hapo kimya kimya.
Binadamu ni wa ajabu, sio ng'ombe wala mbuzi. Nimewahi kushuhudia Moshi, mtu fulani kapata ajali, kiwiliwili kinaruka ruka tu, imebidi tukae, nani aende kushika mwili wa mtu, unaruka tu juu. Kuna nini? Unaruka tu mwili, unaruka tu barabarani, unaruka, watu wanahesabu dakika, ukaruka mpaka ukafanya nini? Ukatulia. Roho ya mtu ni nzito, sio kitu kingine. Tunachinja ng'ombe, tunachinja mbuzi, tunachinja kuku, lakini hatuchinji binadamu. Marufuku. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie kwa kusema tuko katika majonzi, serikali pamoja na nyinyi, kuondokewa na huyu ndugu yetu